Yes, mtazamaji wa NYTV ni kutoka katika kanisa la TAG Sahara, kanisa linalosimamiwa na Askofu Geoffrey Masawe. Siku ya leo mtazamaji, spika wetu wa Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameweza kufika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa nafasi ile ambayo Mungu alimwezesha kuipata. Kama tunavyojua, wiki tatu zilizopita Dr. Tulia Ackson aliweza kushinda kwa 100% katika kura zile alizochaguliwa baada pia ya kuchuana na wabunge wengine wanane na akaweza kuwatupilia mbali ambapo hawakuweza kuambulia kura yoyote, na jambo ambalo lilimfanya Dr. Tulia Ackson kuweza kuibuka mshindi kwa kushinda kwa 100%. Jambo hilo ameliona sio kwa akili zake wala sio kwa vile yeye aliweza zaidi kuliko wengine, ndio maana akaona ni Mungu alimpa kibali kuweza kuishika nafasi hiyo, na kwa hivyo amefika hapa kumshukuru Mungu, lakini moja kubwa akitaka kuwaombea kwa sababu wanajua mamlaka imewekwa na Mungu na wenye mamlaka tunatakiwa kuwaheshimu, lakini pia akasihi sana watu wa Mungu na kanisa la Mungu kuweza kumwombea katika nafasi hiyo Mungu ambayo amempa ili akaweze kufanya vizuri.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Natakiwa na maneno ya kusema, lakini itoshe tu kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo Daudi anaongea katika Zaburi ya 124 ambapo anasema kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Nasi tunaungana naye kusema maneno hayo kwamba kama si Bwana haya yote yasingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu kama familia, ameendelea kumlinda mke wangu katika kazi zake na ameendelea kutusaidia katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu yeye hayupo mara nyingi, naomba kwa leo aongee. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sitaongea sana, lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa kutupa fursa hii ya kusimama mbele yenu kanisa. Lakini pia nimshukuru Baba Askofu kwa kutupa fursa sisi kama familia ya kulisalimu kanisa. Nimeshasema mara kadhaa huko nyuma, labda leo nitakumbushia tu kuomba kwa ajili yetu sisi ambao ni viongozi, na mmekuwa mkifanya hivyo wakati wote. Mungu awabariki sana kwa huduma hiyo. Nimesema sitasema mengi kwa sababu pamoja na kwamba ni siku ya furaha mbele za Mungu, lakini ni siku ngumu kidogo kwa sababu ya tafakuri. Siku ya leo ningetamani sana mama mchungaji kama angekuwepo, kwa sababu ya yale aliyokuwa anayafundisha na yale ambayo unajua wakati mwingine mchungaji anaweza kusema piteni hapa mbele muombewe kwa ajili ya jambo fulani. Alafu yuko mtu atapokea na yuko mtu atapokea kwa imani, pengine litakuja baadaye na mambo kama hayo. Lakini mwingine ataombewa na atasahau yale maombi, pengine mpaka jambo hilo litakapokuja kuwa dhahiri. Na sisi wote kama watu ambao huwa tunaamini katika maombi, lakini pia watu wa Mungu huwa wanatuombea katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza usijue kwamba jambo linalotokea ni maombi ya mtumishi yupi aliyekuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari ya kibali, sijui ni wangapi walikuwepo siku hiyo mama mchungaji alipofundisha kuhusu kibali. Sijui nani alikuwepo siku hiyo. Na siku hiyo aliliombea kanisa na watu tuliomsikiliza kibali. Na sitaki kuyarejea mafundisho yale, lakini sote Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Atupe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine changamoto ni nyingi huku kwenye siasa, na nilishawahi kusema hapa wakati ule tulikuwa tunaelekea kwenye kampeni, na nikasema pengine maneno magumu hivi kwa sababu sisi kama watu wa Mungu tu imani moja tukiwa kama hapa namna hii kwamba sote tunamwamini Kristo.
Lakini ndani ya mioyo yetu kuna Simba hapa, kuna Yanga hapa, kuna vivyo hivyo kuna watu hapa wa Chama cha Mapinduzi na kuna watu wa vyama vingine. Kwa hivyo mtu anapotoka hapa anaweza kuwa na chama chake, na hapa ndani si sehemu ya kuzungumza siasa kwamba watu wa nyumba hii siasa zao ni mrengo fulani. Lakini nilizungumza hapa kwamba wewe kama mtu wa Mungu ujitahidi uwe ni mtu wa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine niseme 2020 uchaguzi haukuwa na changamoto kubwa sana kama zilizokuwa 2015. Nakumbuka hata hapa kanisani wako watu walikuwa na nguvu fulani hivi mpaka wanasema hao wameona maono ama lakini ni imani yake, anajaribu kuitetea imani yake katika siasa. Na vivyo hivyo niwaombe sana. Kanisa hili nimesema nilitamani mama awepo kwa sababu pamoja na kwamba sote tunaliombea taifa, lakini mzigo wa kuliombea taifa ndani ya kanisa letu hili la Sahara aliubeba mama. Na nataka kuamini maombi ya kipindi kile yanaendelea kutubeba sisi kama kanisa, lakini sisi pia kama taifa. Na kwa hivyo naamini sisi kama wanasahara tuendelee kubeba mzigo huo kwa sababu Mungu alitupa. Na naamini haya mengine ni madhihirisho. Ni kweli taifa hili linaombewa na watu wengi na watumishi wengi na makanisa mengi, na hata mimi ndugu yenu pia naombewa na watu wengi nchi hii na pengine hata kuvuka mipaka. Lakini mtu wa Mungu unailiombea taifa hili, ujifunze kuwanenea mazuri viongozi wako, kwa sababu mtu uliye na mzigo naye unayemuombea huwezi kumsema vibaya, kwa sababu unafahamu Mungu ana kazi naye. Na leo si siku yangu ya kuhubiri, lakini mfalme mwema anatoka kwa Mungu na mfalme mbaya hutoka kwa Mungu. Ni kazi yako kumheshimu mwenye mamlaka, na kwa hivyo ni kazi yako kumwombea mwenye mamlaka, ili kama yako ambayo hafanyi wewe unavyomjua Mungu na ungetamani yafanyike, maombi yako yatambadilisha. Ndivyo Biblia yetu inavyosema, na si kumsema kwako vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki nyote, kwa sababu nafahamu kila mtu kwa ngazi yake anaye kiongozi, yuko hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hata yule anahitaji heshima yako, awe mwema ama mbaya, mpe heshima yake, kwa sababu wewe unamjua Mungu na Mungu amekuagiza kumheshimu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kuwaomba sana, kama ambavyo mmekuwa mkiliombea taifa hili, basi muendelee kutuombea na sisi ambao Mungu ametupa fursa ya kuwaongoza kwa kipindi hiki, ili yale tunayoyafanya yampendeze Mungu, na pale ambapo yanakuwa hayampendezi Mungu, basi maombi yako yatasaidia yale mambo yaende vizuri. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu, pia kwa familia yangu. Navyokuja kidogo huwa nakuta wamebadilika hivi, wengine wanakuwa wamerefuka, wengine wameongezeka kidogo. Basi naamini ni ule upendo wenu wa maombi kwa familia hii, ndio maana tunaendelea mbele. Mungu awabariki sana, asanteni sana sana kwa maombi yenu.
Amen. Makofi mengi jamani, makofi mengi zaidi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba muungane nasi katika sadaka ya shukrani. Mungu awabariki.
Labda alichukua anasema tulia, Biblia imeagiza Timotheo wa kwanza 2. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Sema wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Amen. Asante sana. Basi Waimbaji, Elisha.
Hata sasa ni mwema, tunapoimba
Imba ni mwema.
tunaposifu ni mwema, tunapocheka ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Karibuni huko juu.
wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Naomba tusimame.
mwema,
Wewe ni mwema.
wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, umwema. Wewe ni mwema.
Unatupenda, unatupenda.
Asanteni sana. Enda. Hebu tusimame wote, nyosha mkono wako huko. Ameomba maombi, naomba kwa dhati umuombee. Kila mtu anyoshe mkono wake huko mbele na apate kuomba. Sasa mzee Biongo. Posa
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umeagiza katika neno lako tuombee wenye mamlaka.
Shaka paparaba makanda. Hallelujah. I say hallelujah, God. Give you praise for you deserve praise.
E Bwana, kipekee tunamwombea
Poro Maria Mama Saka Baba.
binti yako na mtoto wako pamoja na familia hii, Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
You need all the honor, O Lord our God. Na tunakushukuru sana. Uliyoyafanya yawe kwa ajili ya heshima yako, yawe kwa ajili ya kanisa, na yawe kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana.
Neema yako Mungu iwe juu, wema wako mwanga wako juu yake kwa jina
Haleluya. Lipo sasa makanda waunda kama kanisa tunamsimika katika kiti kile cha bunge cha uspika katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, hekima yako ya kiungu iwe juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hekima yako, anahitaji maombezi yako, anahitaji roho yako, anahitaji
Bwana uwe pamoja naye mchana, Bwana uwe pamoja naye usiku, akitoka uwe pamoja naye, akiingia uwe pamoja naye, akisafiri huku na kule, e Bwana, mwache wala kumpungukia.
ukamchunge, ukamwezeshe, ukamponye, ukamwendeshe, Bwana umuongoze haki yako jina la Yesu, ukawapinge wote wanaopinga kwa jina la Yesu Kristo.
Pigania, mpiganie, mtetee katika nyanja zote na mambo yote. Usimwache e Bwana, umshike kwa mkono kuume wa haki yako, umkumbuke yeye na nyumba yake e Bwana, ukabariki utumishi wake na utumishi wake ukainuliwe na kibali kile kiendelee kutenda kazi ndani yake, ndani ya bunge, ndani ya taifa na hata ulimwengu wote.
Simame naye, simama naye Bwana, simama naye Bwana, peke yake hawezi peke yake, akili ya kwamba peke yake mkono wako hodari ataweza, mkono wako ni hodari, atashinda kwa neema yako, kwa jina la Yesu.
Asante Mungu, ninambariki Bwana.
Familia yake waongoze, walinde.
Ulituahidi kwamba tuwabariki watu, ninambariki kwenye kiti kile, ninambariki maisha yake na baraka zako Bwana zimkalie kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu mmoja, naomba nikishukuru.
Asante wako wako walinda hadi neema yako kawashika kwa kuume.
Amen and amen. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. God bless you, brother. God bless. Amen. Hallelujah. Basi Mungu awabariki.
Kutoka katika kanisa hili la TAG Sahara, mimi ni Messi Malio kwa kufikisha taarifa hizi na habari hizi mpaka wakati mwingine, lakini nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya NYTV kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye social media, Instagram NYTV. Mpaka wakati mwingine, asante.